Tukiangazia sasa Amerika ya Kusini, familia nyingi nchini Ecuador bado zinasubiri kupata ruhusa ya kuzika jamaa zao waliokufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mamlaka za eneo la Guayaquil zinaonekana kuzidiwa na kulazimika kutupa miili ya watu mitaani. Katika kipindi cha wiki moja na nusu, watu 333 wamekufa hadi sasa, ikiwa idadi ya pili ya juu zaidi katika eneo la Amerika ya Kusini nyuma tu ya Brazil, na kutahadharisha kuwa taarifa hii inayosimuliwa na Zuhra Yunus ina picha na taarifa za kukirihisha.
Foleni ndefu kuwazika ndugu zao. Familia zinasubiri nje ya maeneo ya makaburi katika mji huu wa Marekani Kusini uliotikiswa zaidi na virusi vya CORONA.
Angalia damu, angalia unavyobeba mwili. Itoe hapa, kwa nini unauacha?
Ni zaidi ya wiki tangu video za kuonyesha miili iliyotupwa mitaa ya Guayaquil ziliposambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wazazi wangu walikufa jana saa 4 asubuhi. Tafadhali nisaidie, hebu angalia namna nilivyowapata.
Mamlaka nchini Ecuador zimezidiwa na idadi ya vifo vilivyotokea kutokana na virusi vya CORONA. Imewachukua zaidi ya wiki kukusanya miili. Walianza na watu 30 kwa siku na kuishia na 150. Sasa watu wanahangaika kupata miili ya watu wa familia zao.
Tuko hapa tangu saa 11 alfajiri kupata miili ya ndugu zetu kutoka hospitalini. Baadhi yetu tumekaa hapa siku 5 mpaka 7. Nyuma ya jengo lile, miili mingine imekuwa pale zaidi ya siku 15.
Hata kama wakiwapata ndugu zao, tatizo ni kuwapa maziko ya heshima. Guayaquil imeishiwa mbao za kutengenezea majeneza. Wengi wanawazika watu wao kwenye maboksi.
Sidhani kama idadi ya watu waliofariki dunia ni sahihi. Hapa peke yake tuna watu 10 hadi 15 waliofariki. Wanatupa muda wa kuwazika, lakini hamna kinachofanyika.
Serikali imeomba radhi kuwa kuchelewa kuchukua hatua kutokana na mlipuko huu. Hali ya tahadhari sasa imetolewa nchini kote na ruhusa ya saa za kutoka usiku zimeongezwa.
Awali hapa Guayaquil takriban watu 35 walikufa kwa siku. Sasa ni 150. Maiti zikishughulikiwa na ndugu na chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini sasa serikali ndiyo inabidi kushughulikia. Tumechukua hatua, lakini unahitaji rasilimali watu ya kutosha.
Mkasa huu hauishii na mazishi. Bertha anaondosha kila dalili ya virusi vya CORONA kwa kuchoma magodoro ambayo dada yake na shemeji yake walipofia. Amerika ya Kusini imewekeza kidogo sana kwenye afya na inahofiwa nchi nyingine nyingi eneo hilo litapata tabu kupambana na maradhi hayo. Zuhra Yunus, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa CORONA duniani unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili na kufahamu kila kinachotokea kuhusiana na